Chache baada ya kutokea kwa tukio la kujeruhiwa kwa mbunge wa Singida Mashariki Tundu Antipas Lissu, jeshi la polisi mkoani Dodoma limekamata magari 8 aina ya Nissan yanayofanyiwa uchunguzi ili kubaini kama mojawapo lilitumika katika shambulio hilo. Aidha, jeshi hilo limemtaka dereva aliyekuwa akimwendesha mbunge huyo pamoja na katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Vincent Mashinji kufika katika jeshi hilo katika ofisi za mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Dar es Salaam ama Dodoma.
Tumekamata zaidi ya magari 8, wahutumiwa wanaendelea kuhojiwa, magari 8 aina ya Nissan tunaendelea kuhojia kubaini nani wamefanya tukio katika tukio letu la Mheshimiwa mbunge akijeruhiwa. Katika tukio hili Mheshimiwa Tundu Lissu alikuwa na dereva anayefahamika kwa jina la Adam. Tokea tukio hili limetokea, dereva huyu hatujamuona mpaka leo. Sababu za kutokuonekana hazifahamiki, lakini tuna taarifa ameanza kuonekana. Kama ni kweli yeye ndiye alikuwa anatoa taarifa kwenye gazeti letu la Mtanzania la jana, anaonekana akihojiwa kule Dar es Salaam. Kama ni yeye, amewezaje kufika Dar es Salaam asifike Dodoma ambapo ndiko tukio lilikuwa limetokea? Natoa notice kwa dereva Adam afike ofisi ya mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Dodoma, au afike ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam, atupe taarifa zinazohusiana na tukio hili. Sisi jeshi la polisi tunaamini ni mtu muhimu na aliye na siri zinazohusiana na tukio hili. Na sheria yetu kifungu cha 10 sehemu ya pili, sehemu ndogo ya pili kinasema mtu yeyote aliye na taarifa akashindwa kuzitoa mbele ya polisi atakuwa ametenda kosa la jinai. Kwa afika tuhabarishe, atupe taarifa kwa nini hataki kushirikiana na sisi na kwa nini aonekane Dar es Salaam kama kweli ni yeye na asifike Dodoma. La pili, jeshi la polisi ndio lililopewa jukumu peke yake ya kufanya uchunguzi katika makosa yote yanayohusu jinai. Tunamtaka Mheshimiwa Vincent Mashinji ambaye ameonekana kwenye press conference Dar es Salaam, ambaye anasema yeye anafahamu waliofanya tukio, afike mkoa Dodoma, ofisi ya mkoa wa upelelezi mkoa, au afike Dar es Salaam, ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai Dar es Salaam, atupe chochote, atueleze kama watu wanafahamika waliofanya tukio, yeye atoe maelezo kuhusiana na tukio hilo. Haitoshelezi yeye kuonekana kwenye magazeti na kufanya mikutano na vyombo vya habari, magazeti. Atupe taarifa, na yeye ni mwananchi na yeye ni sehemu ya Watanzania. Kwa hiyo tunaamini yeye anazo taarifa zinazohusiana na tukio hili. Lakini nachosema wito mwingine, jeshi la polisi liachwe lifanye uchunguzi bila kuingiliwa, na tukio hili lisipelekwe kisiasa. Watu wanaanza kushawishi watu kutoa damu, vyama fulani vinaanza kushawishi watu kutoa damu, kuchangia. Matukio mengi yametokea, lakini pia jeshi la polisi bado linaaminika katika uchunguzi wake. Yako matukio yametokea, wananchi, watu mbalimbali, wananchi mbalimbali wa Tanzania baadhi wamepoteza maisha, lakini pia tunao polisi wamepoteza maisha, na wengine mnafahamu tukio la Kibiti, nafahamu tukio ya Mbande kule askari walipoteza maisha, matukio ya kule Kongowe walipoteza maisha, lakini jeshi la polisi limefanya juu chini, limeweza kufanikisha kupata wahalifu. Kwa hiyo sasa nafasi ya jeshi la polisi iachwe, tukio hilo lisitumike kama mtaji wa kisiasa. Watu waache nafasi kutuondoa kwenye nafasi yetu ya uchunguzi, tufanye kazi ya kuchunguza tukio hili.